Katika kaunti ya Kisumu, afisi za chama cha UDA katika kaunti ya Siaya ziliteketezwa mapema leo wakati wa maandamano ya kupinga serikali. Aidha, waandamanaji hao walikabiliana na polisi kwa muda, huku hali sawia ikishuhudiwa katika kaunti za Migori na vilevile Kisumu, ambapo shughuli za biashara ziliathirika kufuatia maandamano hayo. Hem, tumsikize Laura Otieno.
Maandamano ya Alhamisi, afisi ya chama cha UDA iliyoko katika kaunti ya Siaya iliteketezwa huku polisi wakitumia vitoa machozi kutawanya umati uliokuwa umezingira afisi hiyo. Waandamanaji waliofunga barabara zote kuingia na kutoka mji wa Siaya waliwazidi nguvu polisi waliolazimika kuondoka katika eneo hilo. Waandamanaji hao wakiahidi kuendelea na maandamano hadi pale serikali itakapotimiza matakwa yao.
Uchumi imepanda. Tulikuwa tunaomba serikali akikubali hii maandamano vile tumekuja ili uchumi irudi chini. Tunalia unga iko juu, sukari iko juu, bei ya unga iko juu.
Katika kaunti ya Migori, shughuli za usafiri zilikatizwa baada ya waandamanaji kufunga barabara kuu ya Migori kuelekea Isibania. Aidha, biashara zilifungwa kutokana na hofu ya uvamizi. Katika kaunti hiyo, waandamanaji waliitikia wito wa kinara wa Azimio Raila Odinga kwa serikali kuhusu uchaguzi wa urais.
Tafadhali mfungue saba watu wetu wafanye nini? Wajue kama ulishinda vizuri, watu wajue kama ulishinda.
Na katika kaunti ya Kisumu, mbunge wa Kisumu ya Kati Joshua Oron aliongoza waandamanaji kutoka eneo la Kondele hadi mtaa wa Nyamasaria. Haya yakiendelea, polisi wa kitengo cha GSU walikabiliana na kundi lingine la vijana waliokuwa wakijaribu kuingia katikati mwa jiji la Kisumu. Mtu mmoja alijeruhiwa katika maandamano hayo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.